Okay, ni wakati mwingine tena ambako rafiki, bila shaka tunaendelea kujifunza, kwa sababu ninaamini masomo mengine yaliyopita yamekuwa baraka kwako, hasa tunapojifunza Biblia. Lengo letu kupitia chaneli hii ni kujifunza kweli zinazopatikana kwenye Biblia na kujenga imani yetu kwenye neno la Mungu, tukielewa na kusimama imara, hasa katika zama hizi, zama za giza na uovu. Leo tunakwenda kuangazia kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31, 32, 33, 34, 35, 36. Si ndio? Hapo ndipo ambako tutaweza kujifunza jambo fulani hivi la muhimu ambalo ninaamini kwa msaada wa Mungu litakusaidia pia kusimama imara katika nyakati hizi. Kitabu cha Yohana 8:32, 31 na basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unajua Yesu wakati anafundisha mara nyingi alikuwa akiongea kitu, ni kitu kimoja, lakini ni kama fumbo bado. Yaani ni mara chache Yesu aliongea straight. Mara nyingi sentensi zake zilikuwa zimesheheni. Yaani ni sentensi moja lakini unaweza kuchukua muda mrefu sana kuielewa. Muda mrefu sana kuielewa. Hata wanafunzi, mfano rahisi ni ukweli, mpaka Yesu anakufa, anafufuka, wanafunzi walikuwa hawajaelewa bado ya kwamba hivi Yesu amekuja kufanya nini? Huo ndio mfano. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 wa 7, wanamuuliza ya kwa je, huu ndio wakati ambapo anawarejeshea Israeli ufalme? Kwa maana hiyo mpaka Yesu anaondoka, wanafunzi wake walifikiria Yesu ni masihi wa kisiasa, yani political messiah, ya kuwa amekuja kurejesha Israeli kama taifa, kufanya kile ambacho Daudi ndicho alichofikiria. Waliposema Yesu ni mwana wa Daudi, walichofikiria ni kwamba anakuja kufanya kitu ambacho Daudi alifanya, kwa sababu Daudi amekuja zama ambazo bado Wafilisti walikuwa wanawasumbua Israeli, pamoja na kuwepo kwa Sauli na udhaifu wa Sauli, lakini mataifa mengi yalikuwa yanaitishia Israeli. Na Daudi alivyokuja, pamoja na udhaifu uliokuwepo katika ile taifa, akaenda kujifunza namna ya kutengeneza vifaa vya kivita na teknolojia nyingi ambazo alijifunza kwa Wafilisti, na mwisho wa siku akaweza kuyashinda mataifa mengi. Yani kipindi cha Daudi taifa lilistarehe, lakini pia na kipindi cha Suleimani. Kwa hiyo wakati Masihi anakuja, elimu iliyokuwa imetawala kipindi kile ya kidini na vile ambavyo walifundishwa katika masinagogi na sehemu mbalimbali, waliamini Masihi anakuja kurejesha taifa la Israeli. Asilimia kubwa sana. Ni wachache ambao walielewa Masihi anakuja kufanya nini. Mmoja wapo ni Simeon, si ndio? Tunafahamu Simeon ambaye alikuja kumpokea Yesu, alimshika Yesu wakati Yesu ameletwa hekaluni na kumwambia maneno ya kiunabii Mariam. At least sasa ni miongoni mwa watu wachache ambao walielewa Yesu amekuja kufanya nini. Unaona? Lakini wanafunzi wa Yesu, miujiza, kusamehe dhambi alivyokuwa akifanya, uponyaji, ishara, mambo mbalimbali aliyotokea, lakini bado hawakumuelewa. Je, sisi ambao hata hatujakaa naye, kwa nini tunakuwa na michanganyiko mingi ya madhehebu tofauti, wahubiri tofauti? Na bahati mbaya sasa kubwa zaidi ni Yesu alivyosema watakuwepo manabii wa nini? Wa uongo. Sasa na wenyewe wametumia hiyo loophole, wamejazana. Kwa hiyo dunia imejaa tafulani ya kidini. Ni changanyikeni. Huyu akija anahubiri dini, kuna wengine anainuka anakuambia bwana, dini ni ya wazungu, turudi kwenye mababu zetu walioabudu mawe. Mwingine anakuambia lakini mbona kama inapingana Biblia. Mwingine anakuambia hiki kinaenda hivi. Mwingine anakuja Yesu tumwabudu Yesu. Mwingine anakuambia toa utabarikiwa. Mwingine anakuambia hivi. Mwingine anakuambia shika sheria uwe mtakatifu ili uingie mbinguni. Mwingine anakuambia sheria zina kazi. Mwingine, kwa hiyo kuna tafulani watu tu wanatembea lakini ni watumwa.
Si ndio? Sasa tunaelewa maana ya kile Yesu anavyosema ya kwamba mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Watu walikuwa ni watumwa wa kidini, wa maisha, walikuwa ni watumwa kwa sababu walikuwa wengine wako na hela, lakini walikuwa ni watumwa. Walikuwa na fedha, walikuwa na utajiri, lakini walikuwa ni watumwa. Tunafahamu Nicodemus alikuwa na fedha nyingi, lakini alipomwangalia Yesu, sawa, huyu mwalimu huyu hajasoma. Hajasoma kwa maana hajaenda kwenye mfumo wa elimu ya Kiyahudi na kujifunza na kufika nafasi fulani ambayo sasa akifundisha nafasi ya kuitwa rabai. Lakini anachofundisha ni kama kina mguso tofauti kwenye maisha, kwenye moyo wangu. Kwa hiyo Nicodemus ikabidi amfuate usiku kwa sababu ya aibu. Ni kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa katika hali ya utumwa wakati Yesu anakuja. Na ndivyo itakavyokuwa karibia na kuja kwa Yesu, watu watakuwa katika hali ya utumwa wa kidini na giza la kiroho, watu wakihisi wanaona, lakini watakuwa gizani. Na ndiyo hali iliyopo. Tunahitaji Mungu atusaidie, vita ni kali. Tunahitaji Mungu atusaidie, vita ni kali. Kwa Yesu akaambia, aliwaambia tena hawa aliowaambia, Biblia inatuambia au mwandishi anasema akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa haongei na watu wengine, alikuwa anaongea na wale walioamini, kama mkikaa katika neno, wamelifurahia, wameamini, kwamba hii issue inahitaji kukaa katika neno, maana yake dumu katika kuamini, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli. Mtaifahamu kweli. Hiyo kweli ni nini? Na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa hebu ngoja tuangalie kitu fulani hapa. Alikuja kuelezea huko mbele, lakini ni namna ambavyo watu wakati mwingine wanaweza kuwa hawaelewi. Wakamjibu, sisi uzao wa Ibrahimu. Sasa wakaanza kujitetea, maana kwambia nyinyi ni watumwa, hawakutaka kiburi cha kidini na cha kiuzao, ethnic pride, kama sisi ni Wayahudi. Naona sasa ndivyo ilivyokuwa. Nasema sio tumwa mtu yoyote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini nawaambieni, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa akabidi awagonge na nyundo nyingine, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na ukweli walikuwa ni watumwa wa dhambi, lakini hakujua wanatokaje, wamejitahidi. Hawa kumbuka ni Wayahudi. Jamani, tunaongea na tunawaambia watu gani? Wayahudi. Hapa tuongee na mataifa ambao sasa wale Paulo anawaandikia kitabu cha Warumi sura ya pili, sura ya kwanza, anapowasema mataifa, anaambia walikuwa na Mungu, wametengeneza sanamu, wametamaza mili na nini, wamekuwa na ghadhabu na nini, kwa anaongea na kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo Yesu hapa anaongea na watu ambao sheria wanaijua, wanakwenda kwenye mikutano ya vibanda, wanatunza Sabato, lakini walikuwa ni watumwa wa dhambi. Sababu maisha alikuwa ni namna nyingine sana. Ndio tukielewa kweli. Anasema hivi, kama jua mtumwa wetu akasema mtawekwa huru. Sasa unatuambiaje tutakuwa huru? Kwani sisi ni watumwa? Unaona? Yesu akajibu, naambia kila atendaye dhambi mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana ukaa. Hapo ndipo akawamaliza. Sijui kama walielewa. Lakini ukienda kuelezea, ukifuata maelezo utagundua hawakuelewa vitu vizuri. Yaani kuna mahali walitofautiana. Lakini sasa tunachokuja kugundua ni kitu kimoja. Akaambia mwana akiwaweka mtumwa akai nyumbani. Sasa hapo nyumbani ni wapi ambako mtumwa akai? Ni kwenye familia. Mtumwa akai, anakuja na kuondoka, anafanya kazi na kuondoka. Kwa hiyo hawa Wayahudi ni kama walikuwa ni kama watumwa. Watumwa wa nani sasa? Lakini anaambia mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli kweli. Sasa anayetuweka huru ni nani? Akamwambia mwana akiwaweka huru. Sasa angalia sentensi ya kwanza, alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Na basi mwana ndiye atakayewaweka huru. Hamna njia nyingine ya kuwa huru isipokuwa mwana ndiye atawaweka huru. Si tunaelewana mpaka hapo, si ndio? Kwa huyu mwana ndiye anaweka huru. Kwa ili muwe huru mnamhitaji mwana. Nakumbuka kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Lakini wakati Yesu amepelekwa kwa Pilato, aliwaambia mimi nimekuja kuishuhudia hiyo kweli, na kila mwenye kweli unisikia.
Na Pilato akamuuliza kweli ni nini? Na Yesu hakumjibu. Tasoma siku nyingine. Lakini ndugu yangu, kweli ni jambo la muhimu sana. Na kile ambacho tunakiita kweli mara nyingi sio kweli. Yeah, this is it. Sasa na mimi naambia, tuambie basi kweli ni nini? Na mimi nakwambia kweli ni Kristo. Kweli ni Kristo na neno. Kristo. Kwa sababu kuna makristo wa uongo, ndio maana nasema Kristo aliyeandikiwa kwenye maandiko matakatifu, aliyetabiriwa kwenye Agano la Kale, akatimia katika Agano Jipya na atarudi tena. Huyu ndiye kweli. Sasa ukweli wake unakuja wapi? Au uhuru unapatikana wapi? Ni pale ambako unamkubali mwana wa Mungu Yesu Kristo, kuwa yeye kwa kuja kwake alikuja kwa ajili yangu. Sio hili tu afe kwa ajili yangu, ili kwa kifo chake, bali kifo chake ni mimi ndani yake. Kwa kuamini alivyokufa na mimi nilikufa ili niishi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimwamini yeye kuwa mambo yangu yeye anayaweza. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa yeye unahitaji kumwamini. Unahitaji nguvu gani kuamini? Ni rahisi, ni nguvu ya kuamini. Kuchagua kuamini. Kuamini hakuhitaji reasoning sana. Yes, you need reasoning. Lakini kuna sehemu kwenye imani reasoning, fikra inafika mahali inagota. Unakosa tangible evidence ya kuaccept kitu. Lakini unabidi uchague kuamini kwa sababu hii ni swala la Mungu. Mungu mwenyewe tunaamini yupo. Kwa vitu vingine ukitafuta reasoning itakuja utakugota kwa Mungu. Ushawahi kumuona? Hapana. Unaamini yupo ndio. Kwa nini ya evidence? Yes. Kwa sababu ya evidence naamini yupo. Okay, amekupa evidence ya mwanae? Yes. Amekwambia amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Unahitaji kuamini uokolewe. Na aliyesema ni yeye mwenyewe. Yaani huyo mwana mwenyewe ambaye amekufa kwa ajili yako. Amesema hivi, unahitaji kupata uzima wa milele. Niamini mimi. Unataka mwingine akwambie nini? Unasikia wengine wanasema nini? Yeye ndiyo mwisho wa mambo yote. Kristo ndiyo mwisho wa mambo yote. Tuacheni ushabiki wa kidini, lakini tuacheni na ujinga wa dhambi. Ujinga wa dhambi unakuja wapi? Pale ambako mtu anasema ni Yesu tu anatosha, kwa hiyo mimi ninaweza kufanya lolote kwa sababu niko na Yesu. Sure my friend, Yesu sio kitu. Yesu sio maarifa. Yesu ni nafsi. Kwa ukiwa na Yesu umeingia kwenye mahusiano na nafsi. Ni sawa na mtu asema hivi nimeoa, afu mke wako yuko wapi? Ah, mimi nimeoa tu kwenye mawazo, yaani naamua kuishi kama nilioa na nimeoa kwa imani. Okay. Hapana, ukioa ni unaingia kwenye mahusiano na mtu, nafsi halisi. Si ndio? Mnakuwa marafiki. Yeye anakuambia tu marafiki, si ndio? Kwa na Yesu Kristo unamhitaji unapoamini, umeamini sio idea, sio ideology kama watu wanaoamini falsafa fulani, falsafa ya Plato, falsafa ya Socrates, falsafa zipo nyingi ya Marxism na mengineyo. Lakini unapokuja kwenye habari ya Kristo, sio falsafa. Ukristo sio falsafa, it's a reality, ni uhalisia wa mtu ambaye huyo mtu yupo hai, alikufa akafufuka. Nakwambia niamini mimi. Uniamini kwenye nini? Uniamini kwa sababu unajua haya maisha ni utumwa, unapita. Mimi ndimi uzima, utakapokufa nitakupa maisha mengine. Haya ya hapa yamejaa taabu, utapata raha completely physically unazozihitaji katika dunia. Ndio maana akasema ulimwenguni mnayo dhiki, hajasema ulimwenguni mtapata raha. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Moyo, nimeushinda nini? Ulimwengu. Maana aliyeshinda nani? Yeye. Wewe? Yeye. Kwa tunajipa moyo. Hey, tabu hizi zinatugonga, changamoto ni nyingi, ulimwenguni tuna dhiki, ni sawa, lazima nipambane. Ila sasa tumaini nilionayo ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Ameushinda nini? Ulimwengu. Nitapita na mwisho wa siku nitapata maisha mapya katika Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, kweli tunaipata kwa kumwamini Yesu. Yesu ndiye kweli. Nasema ukiniamini mimi nakuweka huru. Yaani maana yake nitakufundisha vitu, maisha haya yatakuwa tofauti kwako. Unajua Yesu alikuwa huru, hakuwa na kitu lakini alikuwa huru. Japo alizaliwa chini ya sheria. Hii tu haitii sheria ili awe sababu ya kutuokoa. Lakini alikuwa huru. Sababu ni mwana. Sisi ni watumwa kwa sababu sio wana. Yaani mwana sio mtumwa. Mwana ni mwana tu. Hata kama baba yako awe na watumwa 1500 milioni ngapi, na mtoto ni mmoja, lakini ni mwana. Hata kama mtoto hajasoma shule, hata kama watumwa wote wengine wana manyumba wanalipwa na baba yao, huyo anawalipa, lakini ni watumwa tu, ila huyu ni mtoto. Sasa sisi Yesu alichokuja kufanya, alikuja kutufanya watoto, maana yake tunakuwa ndugu zake. Na ndicho sababu ukipata hiki umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ndugu yangu, nikutie moyo, maisha yanajaa changamoto. Usiende kwa Yesu ili usolve migogoro ya maisha yako. Haitaisha. Yaani changamoto ziko pale pale. Kwa sababu dhambi ipo na Mungu akakuwa kumuua shetani. Unajua amekubali tukae na changamoto. Na maana sasa ulimwenguni mnayo nini? Dhiki. Kwa sababu tunahitaji nini? Kumwamini Yesu. Ili roho yako iwe salama. Mwili una shida, lakini roho iwe radhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutakia siku njema kwa somo la leo. Na mimi litakuwa limekusaidia kuelewa kwamba unahitaji kufikiria dini, kumfikiria Kristo zaidi ya falsafa, lakini zaidi ya dini. Uende zaidi. Usivuke mipaka. Lakini kiongozi, yani uzunguke, usivuke neno la Mungu, Biblia. Hii ndo mwisho wa nukuu. Aje mtu na falsafa zote na kila kitu chochote, lakini mwisho wa yote Biblia ndiyo ngome imara, ndiyo stop. Kwa hiyo Bwana akubariki. Nakutakia siku njema iliyojaa baraka na furaha ya Roho Mtakatifu. Amina.